Ni kweli si kweli? Sasa basi, kutoka 20 mpaka hivi tulivyo, kuna mengi tumefanya. Labda nipitie moja baada ya moja, tajaribu kwenda haraka. Kwanza kabisa, 2020 tulipoingia tu madarakani, tuliweza kufanya ujenzi wa madarasa mawili
Sio sisi
ya shule ya sekondari Micheni, lakini pia ujenzi wa madarasa mawili shule ya sekondari Micheni, shule hiyo hiyo. Alafu ukarabati wa darasa moja shule ya msingi Micheni, lakini pia ujenzi wa madarasa mawili ya Uviko 19 Micheni sekondari, kipindi hiko hiko. Lakini pia ukarabati wa maabara tatu shule ya sekondari Micheni, lakini pia ujenzi wa jengo la utawala shule ya Micheni sekondari. Kuna jengo la utawala pale, lakini bado liko hatua ya msingi. Kwa hiyo bado tuvae buti tuweze kulisukuma. Na mheshimiwa, labda tu nikuombe ili nalo litambue uweze kutusukuma nalo liweze kuendelea. Lakini pia pale tuliweza kufanikisha madawati pale 80 pale shule ya sekondari tulileta madawati 80. Lakini baada ya hapo pia tuliongeza madawati 22. Kuna pesa ilibaki katika ujenzi wa darasa moja lile, kwa hiyo pesa iliyobaki tuliweza kutengeneza madawati 22. Alafu pia kuna ukarabati wa maabara tatu, ukarabati wa madarasa matatu shule ya msingi Mlongo. Lakini vile vile kulikuwa na utengenezaji wa madawati vijijini. Ilikuwa vijiji navyo tunavipa jukumu la kutengeneza madawati. Kwa hiyo shule ya Chemchem, kijiji cha Chemchem kilitengeneza madawati 28, Mlongo kilitengeneza madawati 28, lakini kijiji cha Miburani kilitengeneza madawati 29. Jamani, tuwapigieni makofi uongozi wa kijiji. Lakini pia kulikuwa na ujenzi wa madarasa 7 shule ya msingi Chemchem. Hii jamani ilikuwa shule mbovu mbovu mbovu, ilikuwa bado kidogo tu watoto wasimamishwe wasiende shule kwa ajili ya jengo bovu. Lakini sasa hivi iko vizuri, ina meremeta, iko mpya. Ukifika utasema labda hii ni shule ya sekondari. Jamani, tupige makofi. Lakini pia ujenzi wa choo tundu 12 hapo hapo shule ya msingi Chemchem, thamani ipo. Lakini vile vile ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Micheni. Alafu vile vile ujenzi wa nyumba ya madaktari 2 kwa 1 zahanati ya Mlongo. Lakini si hapo tu, kuna ujenzi wa zahanati kijiji cha Chemchem. Nafikiri ile zahanati pale wale watu wa Chemchem naiona ipo pale, na hivi sasa hivi hamji tena Miburani na wala hamwendi Kiegani.
Tufanya na mawasiliano. Nitampa tamwachia mawasiliano Mheshimiwa washamaliza kila kitu, walikuwa wanasubiri vifaa.
Kweli si kweli? Hebu tupige makofi. Lakini pia kuna ujenzi uliofanyika wa placenta pit zahanati ya kijiji cha Mlongo, yaani kuna kile kichomea taka. Lakini vile vile tuna ujenzi wa mwalo bandari ya Changalama kijiji cha Chemchem. Kuna ujenzi wa mwalo pale tumefanya, ni kwa ajili ya kukusanya mapato. Kama mnavyojua shughuli zote zinaenda kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato au kwa ajili ya mapato. Lakini vile vile katika mambo yetu Kuna vikundi vilipata mkopo awamu ya kwanza. Mara tulipoingia madarakani, mheshimiwa, awamu ya kwanza kabisa waliopata mikopo ile ya 10%, kwanza walipata Tudumishe kina mama kijiji cha Chemchem, lakini wa pili walipata Tupendane kina mama kijiji cha Mlongo, lakini cha tatu kilipata Faraja Kitoni kijiji cha Miburani, na cha nne kilipata Juhudi kijiji cha Chemchem. Jamani, tupigeni makofi. Baada ya hapo kukawa na upanuzi wa mradi wa maji Mlongo mpaka Miburani. Huu ni mradi wa maji ya bomba. Humu mote mnapoona humu tulimokaa, bomba limepita limeelekea mpaka Kitoni na kule Mlongo vile vile limepenya mpaka Kisimani Mafia. Makofi mengi. Wale ndugu zangu ambao wamejitenga kidogo, wana visiwa vingine, kuna visiwa kule kunaitwa visiwa vya Yuno, wale bomba halikuweza kufika, lakini wamepata kubahatika, walichimbiwa visima viwili. Jamani, jipigieni makofi. Lakini pia kuna ujenzi wa barabara umefanyika kifusi cha kokoto Kilima Hewa Mdundani. Ni barabara hii ambayo mnaiona iko mgongoni kwetu, hiyo ndio barabara inayoitwa Kilima Hewa Mdundani. Hiyo imeishia mpaka Mwera. Kwa kweli barabara ilikuwa inasumbua mwanzoni, wakati wa mvua una mzigo chukwani, unataka kuleta gari, dereva anakwambia mimi chukwani siendi. Jamani, kweli si kweli?
Kweli.
Mwenye pikipiki kufunga kiroba kimoja kutoka Kilindoni kupeleka Kitoni shida, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa hivi barabara inapitika, wenye mabodaboda wanafunga mpaka viroba vinane. CCM oye!
Oye.
Haya, pamoja na hayo kuna ujenzi uliofanyika barabara kifusi kiwango cha kokoto. Hapana, ujenzi huu haujafanyika mheshimiwa, na bado tunaomba utufuatilie hii hali inatokea kwa sababu gani. Ni ile ujenzi wa barabara kifusi cha kokoto Mwembe Mtu Usewe, Mwembe Mtu Usewe,
Mdundani. Mdundani. Okay. Usewe.
Mwembe Mtu Usewe. Ujenzi umekwama na ujenzi ilikuwa toka 24 25, lakini maelezo kwamba mkandarasi kasha saini, lakini kazi haijafanywa.
Mwaka 25. Yes. Saini bado mambo ya pesa.
Lakini pia kuna ujenzi wa barabara kifusi
Kokoto.
Kifusi kokoto Mwembe Mtu Mlongo.
Chemchem shule ya msingi.
Tunaona pale Mwembe Mtu Mlongo barabara imewekwa kifusi cha kokoto pale iliyoishia Mwembe Vita. Lakini kuna ujenzi wa barabara kifusi kokoto Kibaoni shule ya msingi Chemchemu. Hapa uchapishaji umekwenda vibaya, ni barabara ile ya kwenda shule ya msingi Chemchemu hadi shuleni pale Pachani. Hiyo ndio maana yake hapo, lakini huyu mchapaji kidogo njaa ilikuwa inamuuma. Lakini pia kuna ujenzi wa nyumba ya walimu 2 kwa 1 shule ya msingi Mlongo. Pale pana nyumba ya mwalimu pale 2 kwa 1 ambayo hivi sasa hivi iko karibu na umaliziaji, bado vitu kidogo tu, milango na madirisha. Lakini vile vile kuna ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Mlongo, yako pale madarasa mapya, ukifika utayaona yanapendeza. Ile shule ilichoka kama ilivyotoka Chemchemu, lakini hivi sasa hivi tunasema inaonekana kwenye mazingira mazuri. Jamani, tupigie makofi. Lakini pia kuna ujenzi wa choo tundu mbili pale shule ya msingi Mlongo. Hii tulipata fedha kupitia mfuko wa jimbo, mfuko wa mheshimiwa mbunge wetu. Tulipata pale fedha Tukajenga choo tundu mbili.
Tundu mbili.
Lakini pia tukaja vikundi vya 10% mikopo kwa awamu ya pili. Pale Tuamkeni kina mama Chemchem walipata mkopo. Lakini pia vijana Tujiamini walipata mkopo.
Vijana.
Nafikiri vijana ni wale kikundi cha kina Joshi na mnakifahamu kile, na hawa kina mama ni kile kikundi mwanzo kilipewa ile ngwanda, tunakifahamu. Jamani, hebu tupigeni makofi.
Asante.
Mikopo ya 10% inakwenda sawa sawa. Lakini pia kwa upande wa barabarani kulikuwa na ujenzi wa makarabati Micheni Purula, Miburani, Mwembe Mtu na Kibaoni kwenda shule ya msingi Chemchem. Kuna karabati hapo mbele pale chepuko ya kwenda shule ya msingi Chemchem, ndicho kinachozungumziwa hapo. CCM oye!
Oye.
Alafu vile vile kukawa na uchongaji wa barabara zetu ndani ya kata. Barabara zilichongwa kupunguza sehemu za mashimo na sehemu za korofi zaidi. Kwa hiyo hiyo tulikuwa tumefanya. Lakini pia kuna uchimbaji wa visima ambavyo vimechimbwa kutoka hawa WIPAS kupitia RUWASA. Kuna visima 8 tulipata kwenye kata yetu mheshimiwa, na visima hivi tulivipata kwa sababu kuna maeneo mengine kule mradi wa maji wa bomba inakuwa liko mbali.
Ndio. Okay.
Sasa inakuwa wa ndani zaidi hawezi kupata matumizi ya maji yale.
Okay.
Kwa hiyo wakasaidiwa, walipotokea wafadhili hawa wakapata visima hivi wakachimbiwa. Kwa hiyo kwenye kata yetu tulipata visima 8. Kuna Yuno A, Yuno B, Mombeni, Pafuni A, Pafuni B, Mdundani, Miburani, alafu na Changarawe.
Yuno B, Ng'ombeni, Bafuni, Bafuni B, Mdundani, Miburani na Changarama. Changarama.
Jamani, makofi mengi. Alafu vile vile kwa daraja la Saliboko Kisimani Mafia, ujenzi huu unaendelea. Kuna daraja la Magogo pale, na daraja mwanzoni ilikuwa tayari kazaliwa kero, daraja mbovu, daraja ipitiki, daraja hatarishi. Kwa hiyo pale ukafanywa utaratibu zikaja pesa kutoka kwa Mama Samia kupitia kwa mchakalikaji wetu mheshimiwa, pale daraja Saliboko likaanza kujengwa. Hivi sasa hivi ujenzi unaendelea. Lakini pia ikaja vikundi awamu ya tatu kupewa mikopo vya 10%. Awamu ya tatu vilipata vikundi 6 kwenye kata yetu. Kwanza tudumishe Chemchem, lakini pia tudumishe B. Pale tudumishe kuna vikundi viwili, kuna A na B. Hawa wote walipata mikopo. Lakini pia tupendane walipata mikopo. Juhudi pia walipata mikopo. Alafu kuna hawa walemavu, kuna mzee Andrea Kunanga na kuna Arfat Gaibu, hawa pia walipata mikopo. Jamani, makofi mengi. Lakini pia ukarabati wa ofisi mbili za kamati ndogo ya hifadhi ya vijiji, tulipata ukarabati ofisi ya Mlongo na ofisi ya kamati ndogo ya Miburani pale karibu na zahanati, mkipita mtaiona pale. Sisi.